Yes, we back to the business, ladies and gentlemen, and today kwenye EATV, EA Radio Digital kupitia YouTube channel East Africa TV, tuko na mrembo Aziza Mwakaruka Linah akiwa na baby baba wake ikiwa mume wake Professor Wolfgang Linah. Hongera kwanza kwa kufunga ndoa. Unajisikiaje kwanza?
Asante, najisikia furaha sana.
Twende moja kwa moja kwenye swali husika. Yaliyokuwepo na hisi unayaona, wanasema upo kwa ajili ya maslahi binafsi. Is true?
Hapana. Huo ni mtazamo wa watu lakini si kweli.
Unatuaminishaje sasa kama haupo kwenye maslahi binafsi? Wanasema kama umeparamia mti ambao sio labda saizi yako au kwenda kwa ajili ya kutafuta pesa na vitu kama hivyo.
Hapana, kwa sababu mimi sio mdangaji, na mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa nafanya shughuli zangu, kwa watu wanaonifahamu wanaelewa. Ni mwanamke ambaye mchakalikaji, kwa hiyo huyu amekuja kuongezea naweza kusema yeye.
Kwenye swala ambayo nasema la kudanga, kwa hiyo si kweli.
Si kweli, ni maneno tu ya watu.
Nani anamhudumia mwenzake kwenye ndoa yenu?
Hapo kwenye ndoa yetu, mume wangu.
Anakuhudumia. Ndio na maana anasema hicho ndio hicho kifuata.
Hapana, kwa sababu ananihudumia kwa sababu yeye ana uwezo zaidi yangu. Kwa hiyo zaidi yangu.
Wa uwezo wa
Kwa hiyo ananihudumia, yani ananiongezea. Yeah, kwa sababu kuna mambo mengine nafanya mimi mwenyewe, sihitaji msaada wake, mambo madogo madogo. Yeye ananisaidia vitu vikubwa, kunipush pale nilipofika. Yeah.
Magari hivi, nyumba, kulipia kodi na nini.
Yeah, hivyo anafanya yeye. Yeah.
Wanasema umeparamia yani kwa ajili ya maslahi yako.
Let me tell you, mimi nimekuwa na gari kabla hajaja yeye. Yani nimekuwa na gari kabla before yeye. Kwa hiyo yani na kodi ya nyumba nilikuwa na uwezo wa kulipa before yeye. Kwa hiyo alivyokuja yeye mimi nimestop, yani nakuwa na tegea tegea kidogo, kwa sababu sinaona yupo mtu ambaye anaweza akaniwezesha.
Kwenye swala la umri, inaonekana amekuzidi kwa umri mrefu sana. Kama kwa miaka mingapi?
Amenizidi kwa miaka 32.
Miaka 32. Kibongo bongo naweza kusema anaweza akawa labda mzazi wako au ni nini. Haikupa shida yote kuona kwenye mahusiano kuhusu swala la umri?
Hapana, mimi haijanipa shida yoyote kwa sababu sikuwa, yani mimi siangalii umri kwenye mapenzi, naangalia upendo wa dhati tu. Kwa sababu kuna watu wengi huko nje wanawapenda watu wenye umri mdogo tu, mwanamke anampenda mwanaume mwenye umri mdogo. Kwa hiyo na mimi nikiwa mwanamke mdogo, mwanaume mkubwa, mbona sio mbaya kabisa, ni fresh tu.
Comment za watu wako wa karibu, ndugu zako na familia yako hazijakuathiri zozote kuhusiana labda na umri, kwenda kuparamia mzee wa watu mzungu unamdangia, hazijaleta madhara yote?
Hapana, sijaleta madhara yote kwa sababu yani wenyewe wamekubali, yani unajua kila mtu, mimi mtu wangu amekubali kwa sababu watu wanaonijua mimi nilikopitia, walivyoona niko na huyu wamesema afadhali dada upumzike. Yani nilishatendwa sana huko nyuma, kwa hiyo wameona hata mtu kidogo mtu mzima hata kutekea kidogo atakutoa kwenye kashikashi hizi za vijana.
Kwa sababu wewe una date na mtu nje ya Tanzania na bara la Afrika, inasemekana wa mahusiano mengi ya wanaume wa Tanzania na 1 2 3 anaeleweka. Nataka nijue tofauti kati ya kudeti na huyu mzungu na wanaume waliopita wa Tanzania ambao umekutana nao. Tofauti yako kwa wapi?
Tofauti ni kwamba hawa waaminifu na ni wa kweli. Yaani huyu kama ana mwanamke pembeni anakuambia bwana mimi nina girlfriend tufanye mahusiano. Lakini wanaume wa kibongo hakwambii, anaweza akakwambia ndio wewe you are the only one, alafu tena kesho kutwa mnaanza kugombana tena sehemu. Yaani hawa uaminifu uko 100% ndio nakuwa sure kuliko wanaume wa Kitanzania. Wanaume wa Kitanzania yani naweza nikasema ni 10% katika 100% ndio waaminifu.
Kitu gani anakipenda zaidi kutoka kwako?
Kitu gani anachokipenda? Anapenda vitu vingi, labda muulize mwenyewe swali kwa sababu nikisema anapenda kitu, anapenda umbo langu, ya umbo langu, ya anapenda smile langu, ya.
Turudi kwenye point.